Ndugu zangu, nilikimbia, sikumwaga mtu yoyote hapa, wala mama yangu wala baba yangu sikumwaga. Nilikimbia kwa sababu sikutaka kuwa kupuuza nilichokuwa nimeambiwa na nilichokiona. Na hata mwenyekiti angenisikiliza vizuri kama nabii wa Bwana asingeenda jela, ila nilisikiliza juu juu. Nilimwambia mwenyekiti, wanakutafuta wewe, kaa kwanza hapa usiende. Akakataa sauti ya mtumishi wa Mungu, akafanya tukaanza kitu kinaitwa Free Freeman Mbowe, si mlikiona? Nikamwambia mke wangu tunaondoka. Tunaenda wapi? Nikamwambia twende kwanza Nairobi, lakini nchi iliyokuwa nakwenda aidha ni Cyprus, Singapore ama Dubai. Tunaenda kufanya nini? Nikamwambia nitahitaji internet na bando, nitajua tutafanya nini nikishapata internet. Nikampigia profesa simu, nikamwambia profesa, kwa mara ya kwanza nahisi na uwawa, na tayari kesi yangu ikawa imeshabadilishwa Singida, nipelekwe jela mpaka 2024. Mke wangu anaenda sitoki hapa. Nikamwambia utoki, mimi nitabaki afu utakuwa mjane, chagua. Nikamwambia mimi nitaondoka na watoto. Nikachukua watoto, nikamchukua na yeye, tukaenda mpaka Namanga. Profesa Wajackoyah akaja na gari na dereva wake na rafiki yetu mwingine mmoja anafanya State House Kenya. Tukiwa pale ndo kasheshe ikaanza. Baadaye nilipenya na bodaboda, nikaingia kwenye gari ya Profesa Wajackoyah.
Lakini nimesema nimezunguka nchi nzima, nimezunguka nchi hii mara nyingi, na jana nimemaliza ziara ya kanda ya Nyasa. Bado wiki ijayo tunaendelea nchi nzima. Haya mambo yetu ya ndani tutatafutia nafasi nyingine. Kwa hiyo leo mimi sitakuwa mzungumzaji. Ambacho napenda kuambia Mheshimiwa Lema, nilimwambia Mheshimiwa Lissu Dar es Salaam, nimemwambia Mheshimiwa Wenje na wengine bado wako nchi za nje ambao watakuja. Manake sio viongozi tu walikimbia, wako wafanyabiashara walikimbia. Kuna Roma Mkatoliki. Kwa hiyo wako watu wengi ambao walikimbia dhahama iliyokuwa katika nchi hii.